Sasa ni habari.
Ni Alhamisi hiyo, msikilizaji wa Radio 1 popote pale ulipo, nakutana nawe tena katika siku hii, ni kualike tusafiri pamoja katika zile zetu habari nyepesi nyepesi, habari ambazo walau kwa kiwango fulani zinakufanya uwe mwepesi, alafu tukiachana hapo unarejea katika magumu yako. Na siku zote katika maisha usiyabebe mambo magumu, yachukulia katika hali fulani, utaona mambo yanakwenda tu. Usibebe mambo katika mwili wako, yaache mengine yapite, maisha yasonge. Pale Kigoma ni katika masafa ya 101.5, yangu matumaini pale Katubuka, Mwanga pale Bango Laini, pale Kigoma pale mjini mambo ni mazuri kabisa. Mwanga Kigoma pale kuna sehemu inaitwa Mwanga, Katubuka Bango Laini, basi pale wanatufurahia kabisa katika masafa ya 101.5. Maeneo ya Singida, Singidani kule katika masafa ya 97.9, Songea kwa akina Matembo. Ila bwana Songea, mwanangu anaitwa Matembo, mwanangu anaitwa Ngonyani. Basi na wanatufurahia katika masafa ya 95.4. Tanga katika wile kwao wakina William Mngazija ni katika masafa ya 106.3, Mtwara 102.1 kwa wakina Modestus Mwambe, mambo ni mazuri kabisa. Pale Moshi 94.3, Morogoro 103.2. Msikilizaji, hizi ni habari nyepesi na wetu wa shirika si wengine bali ni benki moja tu, nayo ni benki ya NMB, wetu washirika wakubwa wa habari hizi. Ya NMB, washirika wetu wakubwa wa habari hizi nyepesi nyepesi, ambao wanatufanya tuanze yetu safari kwa pamoja kuweza kuangalia yale yanayoendelea huko ulimwenguni katika habari hizi nyepesi nyepesi. Na safari yetu ianzie hapa nyumbani. Na hapa nyumbani, msikilizaji, kuna vitu vingine ukimsimulia mtu anakuona kama unaigiza au unamdanganya, na huu ndio ukweli. Hapa nyumbani kuna vitu ukimsimulia mtu anakuona huyu jamaa anaigiza au ananidanganya, ila anataka kuambia enzi zile za wahenga, muda kama huu bwana, kuna mwamba anapasha ugali wa jana usiku, kisha anakatakata vipande vidogo vidogo kama vya mkate, alafu ananywa chai ya rangi ndo aingie mtaani kutafuta riziki ya siku hiyo. Na watu hao wanakuwaga na afya kwelikweli na ngozi yao inakuwa laini. Kule Saudi Arabia imefahamika kwamba barabara ya Al-Dabu huko nchini Saudi Arabia ndiyo barabara kuu ndefu kuliko zote duniani iliyonyoka moja kwa moja bila ya kuwa na kona ya mchepuko wa kukata kushoto ama kulia. Imefahamika kwamba barabara ya Al-Dabu huko nchini Saudi Arabia ndiyo barabara kuu ndefu kuliko zote duniani, barabara ambayo imenyoka moja kwa moja bila ya kuwa na kona ya mchepuko wa kukata kushoto ama kulia. Barabara mchepuko ni zile za pembezoni, sio hivi unavyoanza kuwaza. Mbali ya kutokuwa na kona hata moja, barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 1474 pia ndiyo barabara pekee ambayo dereva anapoendesha gari zaidi ya kilomita 80 huanza kuingia uvivu wa kuchoshwa kuona mnyoko wa lami usio na mwisho. Na wakati hali hiyo ikionekana kuwaboa madereva, wataalamu wa masuala barabara na magari nao wamesema kukosekana kwa kona katika barabara hiyo imekuwa sababu kubwa ya magari mengi kupata pancha za mara kwa mara. Hii ni kutokana na tairi kupata moto kwa haraka kwa kukosa kupindapinda kuingia kulia ama kushoto. Wenzetu wanalalamika barabara imenyoka, barabara imenyoka kilomita 1474 haina mchepuko, yani kuingia kushoto ama kulia. Huku kwetu sisi piga mafuta kidogo na kutana na kona, unapunguza mwendo, kirudi sawa, ukikanyaga kidogo kona. Tunalalamika na wenzetu nao wanalalamika. Kwa hamna kitu ambacho kinaweza kikamridhisha binadamu. Kule Marekani, jaji mmoja huko nchini Marekani ameshindwa kumvumilia mtoto mdogo wa miaka 4 baada ya sekunde chache tangu jaji huyo huyo alipoamuru wazazi wa mtoto huyo wawe wavumilivu kwa mtoto wao. Katika tukio hilo, Jaji Helen O'Neill alikuwa akisikiliza kesi ya unyanyasaji wa mtoto iliyokuwa ikiwakabili wazazi wa mtoto huyo ambaye mtoto huyo anadaiwa kwamba ni mtundu na mkorofi kupita kiasi. Wazazi hao walifikishwa mahakamani kwa tuhuma za kumpiga mtoto wao mara kwa mara kiasi cha kumsababishia majeraha madogo mwilini. Huko ndiko kwa wenzetu msikilizaji, wazazi wamefikishwa mahakamani kwa kumtandika mtoto wao.
Kisa dogo ni mtundu. Katika hukumu ya kesi hiyo, Jaji O'Neill aliwataka wazazi wa mtoto huyo kuwa wavumilivu kwa mtoto wao na wasio wanamtandika mara kwa mara, na iwapo wataendelea kufanya hivyo watanyang'anywa mtoto wao. Baada ya hukumu hiyo, Jaji O'Neill alimuita mtoto huyo katika meza yake ili aongee naye kirafiki, lakini dogo alipofika katika meza ya jaji aliinua kikombe cha kahawa na kummwagia jaji huyo na kumfanya jaji akasirike na kuanza kumfokea dogo huyo kwa ukali mkubwa. Kitendo hicho cha jaji kukasirika kiliwafanya wazazi wa dogo huyo kuachia tabasamu kama vile wanataka kumuuliza jaji kiko wapi. Jaji alikuwa anawaambia wazazi, kuweni wavumilivu kwa mtoto wenu, na mkiendelea nitawanyang'anya mtoto wenu. Baada ya kutoa maneno hayo, akamuita dogo ambaye alikuwa amesimama pembeni ya wazazi wake na kumwambia njoo ili aongee naye kirafiki. Dogo kufika katika meza ya jaji akachukua kahawa akammwagia jaji. We sintanie. Jaji akaona kumbe aka ni kakorofi kweli, akaanza kumkoromea. Wazazi wakatabasamu. Natuambia tu wavumilivu. Wewe sekunde chache tu umeshindwa kumvumilia. Sisi tunaye kila siku. Ila msikilizaji, Ulaya bwana, eti mzazi ukimchapa au kumgombeza mtoto wako unaweza kushtakiwa au kunyang'anywa mtoto wako na usio na haki tena ya kumlea. Hizi sheria mimi nasisitiza wabaki nazo wenzetu. Hizi sheria wabaki nazo wenzetu huko huko Ulaya, maana zikija kwetu hakuna mzazi, narudia tena, hakuna mzazi ambaye atabaki na mtoto wake. Maana huku kwetu unachezea kichapo toka kwa mzazi, huku anakuambia usilie bali utabasamu, basi unalia huku unacheka. Unaweza usiamini, ila enzi zile wahenga, kama mtakumbuka vizuri, iliwezekana sana kulia wakati huo unacheka, ila wazazi wetu Mwenyezi Mungu anawaona. Ni saa 2:08, saa 2:08, ila haya maisha bwana yanaenda kasi sana. Maisha haya yanaenda kasi sana. Sasa hivi mtu unaweza kuachwa kisa tu huna hela au huna gari. Huo ndio ukweli. Sasa hivi unaweza ukapigwa kibuti kisa tu huna hela au vile vile huna gari, na kikubwa gari. Ila kwa wahenga, kama mtakumbuka vizuri, enzi zile unaweza kuachwa kwa sababu tu kuna kajamaa kamehamia mtaani kwenu, kamevaa raba mtoni na jinsi mpya yenye bendera ya Marekani mfuko wa nyuma, na wewe umeng'ang'ana na kanda mbili zako na suruali ya kitambaa ya kushona. Na enzi zile ukimkuta chekibobu wa mtaani bisho kwelikweli, suruali yake imepauka, ila anavyojikubali kaipiga pasi ya mkaa, upinde umekubali kwelikweli. Kichwani ana afro ya ukweli, mguuni kavaa kanda mbili, ila moja imeshazeeka kuliko kanda mbili nyingine. Amejikandika mafuta usoni ya Rays yanang'aa. T-shirt aliyovaa safi sio safi, chafu si chafu, ila kisa kafulia maji ya mtoni, basi imepoteza mvuto, ila mwenzako ndio katokelezea hivyo. Nataka kuambia mateso yalianza zamani, ila yanaendelea kubadilika badilika kama vimbunga vinavyobadilika.